Guys, welcome back to the Foot Team News at the Boy Manu. Pale uko unapata ma views za sports ambapo kama kawaida mambo yamechemka, tuko na the boy hapa fan. Before tuambe, maybe I make tu a simple introduction ndio tuendelee.
Oh, mimi kwa majina naitwa Bruno. Kama kwa football mimi ni fan wa Manchester United. Napenda Man U sana.
So hapo tuko na fan wa Manchester United, the die-hard team as they have been telling us. So firstly, before tuendelee, mbona ulichagua kuwa fan wa football si zile za other team zingine?
Ah, yeah, football inapendwa na watu wengi. Football ni kitu inapendwa na watu wengi. Hata ukiona fans wengi hapa Kenya, most of them are football fans. That's why I also chose to be in the same field.
So kwa football mbona why did you choose to be a Manchester United fan lakini si kuwe fan wa Manchester ya Arsenal, Manchester City and the other teams?
Unajua mimi when I was born and I was still a child, nilipenda Man U kwa sababu niliona vitu za Man U around, like when Van der Sar was the goalkeeper. Nilikuwa naona kalenda ya Man U ndio watu walikuwa wananunua, my uncles walikuwa wananunua hizo. That's why I also followed their steps.
So kwa football kuna zile challenges, kuna zile benefits zenye una enjoy kama fan. So maybe utuambie nini umekuwa kuenjoy as some of the benefits kwa football.
Football ni kitu inaleta furaha na kila mtu duniani kenye wanatafuta ni furaha, na football iko na mimi nasema football iko na the fullest furaha because hata weekend nisipowatch football na feel tu weekend haijakuwa. Football ndio inaleta furaha sana.
Na ni challenges gani unapitia kuwa fan sasa wa Manchester United as a whole?
Challenges tuko nayo mingi kama fans wa football, kama fan sana sana Manchester United. Kwa sababu unaona saa hii we are losing, saa hii kama tumetulia, tuna lose tukipiga timu ndogo tunakutana nayo inatupiga. Hizo challenges kama hizo, ku lose game ndio normal, lakini hizo challenges ni hizo hizo tu.
Na pia hapo kwa challenges, unajua kuna ile time unakuanga na magames za usiku usiku. Wewe unaenda kwa hizo magames za usiku ama inabidi ulale juu time imeenda?
Eh, mimi hata game iko usiku bwana. Hiyo jambazi kutana tu na mimi. Game football napenda. Hiyo usiku mimi naenda, lakini polisi ni saa zingine hutusumbua. But huwa tunaenda hata ya usiku. Of course kama wewe ni fan, kama ball inaendelea na watch, I feel hiyo morale iko.
So hata ile time ya corona period hadi makarao alikuwa ulikuwa unaenda kusupport timu yako kama ulikuwa locked down?
Hiyo yenyewe corona nayo ilikuwa noma, walock hadi hakukuwa na kufungua hizo places za kuwatch. Sasa kuwatch ilikuwa tu kwa simu, but football kuwatch individual is not that enjoyable.
So unaona pale pia kuwa fan zile game za usiku inakuanga more ngumu hivi as in when kama uko na mtu kwa nyumba, for example uko na mamazi, alafu useme unaenda kuwatch ball, huwa anakuallow ama hauna mamazi kwanza before tuendelee?
Ah, mimi jamani niko single bwana. Mimi hakuna mwenye ananisumbua akili. Mimi nikitaka kutoka naondoka, nikitaka kurudi narudi.
So you are free pale fanship juu because hauna mwenye anakusumbua.
Mimi hakuna mwenye ananisumbua kwa hiyo mambo ya football. I'm just free.
So kwa hiyo pia football ni pale nini challenges kama umesema hapo challenges, kuna hiyo mafanship na hapo pia timu gani you don't like most, kama ikicheza utakii mazuri ni timu gani?
Mimi yenyewe kwa mfano wa football, mimi hakuna timu huwa natakia mabaya. Mimi hakuna timu yote huwa natakia mabaya kwa football because first of all, before I became football Manchester United fan, I was first a football fan. Sasa nilikuwa napenda mpira yenye sasa na kila mtu. Ni tu kwa maybe ungeuliza mambo na enemies yenye tuko nao, kama maybe Arsenal saa zingine inasumbua kidogo. Sasa unajua ikitaka ku win hiyo tu kama mfano wana feel vibaya sana hivi.
So man, for example Arsenal ikienda kucheza, for example inacheza na timu nyingine, unaweza isupport kama mfano Manchester United ama hapo hakuna kitu kingine na walink na hiyo timu?
Hakuna siku naweza kuwa nyuma ya Arsenal mimi. Nyuma ya Arsenal nayo kuwa ni ngumu. Labda Chelsea hizo zingine, lakini nyuma ya Arsenal kuwa nyuma ya Arsenal ni ngumu. Ni tu we are just like enemies.
And then pia tukiweza kuwa tukienda kumalizia ni wale mafans wenye wataki kujoin football wanasema ati kuna ma challenges mingi, unaweza waambiaje?
Ah, mimi nawaambia bana, football ni furaha. Sijui furaha wanaume nyinyi mwenye mko kwa football, kwa fan wa football, sijui mnapata raha wapi? Raha iko huku. Join tu hizi challenges ziko, ku lose, ku win, kwa mkiwin mna furaha, mkilose mna huzunika kidogo na muendelea na maisha, na ni furaha tupu ndiko kwa football.
Na wale wenye wameprefer kuwa na madem lakini wasikuwe fan wa football, unaweza waambiaje?
Ah, Hata ukiwa na dem hawezi kupea furaha yote. Kuna furaha nyingine pale pengine unafaa kutembea na wanaume wenzako. Sasa unajua ukiwa na dem watu wote, labda huwezi pata furaha to the fullest. So you have to share, gain some from your fellow men. Na football ndio itakuweka pamoja kama wanaume.
So unaweza ambia pale wale mafans wa subscribe pale YouTube channel watapata hapo Foot Team News, ambapo watakuwa wanapata the more views of fans kwa different types of games ambao watakuwa wanapata hizo ma views.
Oh, nawaambia subscribe to this channel, Sports Team Views. Utapata views mingi na wewe pia utaweza kujifunza mingi kutokana na football. Asante.
So thanks for your time. Hapo ni Foot Team News, tumepata hapo fan na more of the challenges anasema, the benefits and why we should join football, because fun yenye mademu atakupea si ile fun utapata kwa football. So guys, style up pale ukuwe mafan and all shall be well until next time ambapo tutameet. Thank you.